Nini hasa kinawapa jeuri timu ya Simba kuwaita mashabiki kwamba njooni tuujaze uwanja wa Mkapa?
Of course cha kwanza kinachowapa jeuri ni matokeo ya currently ambao wameyapata sasa mechi hizi mbili ya ugenini dhidi ya Petro na hii ya juzi ya KMC. Na hizi ndo mechi ambazo zimewapa jeuri na performance kidogo naona wameanza kidogo kama kujipata, japokuwa hawajajipata, ila kuna performance ambayo mwenyewe meneja alikuwa anazungumzia kwamba Simba inayoionyesha ni kwamba kuna namna ambayo inafufua matumaini, na kilichofufua matumaini sana, unajua Simba ile mechi ya Petro wakati anacheza yupo pungufu na kupata goli, yani pale ndo matumaini makubwa sana. Unajua timu ya Simba kwanza wengi walikuwa wanajua ishapoteza. Then
Hata mimi wakati naangalia ule mchezo nilisema Simba leo anaweza kafa nyingi hapa.
Lakini unaona dakika ya mwisho anakuja anajipapatua anapata sare. Mechi inayofuata tena juzi na KMC anapata ushindi, unaona.
Anapata ushindi.
Na Simba kama Simba unajua ni moja kati ya club giant, itakuwa ni aibu kubwa sana katika historia yao iandike kwamba Simba walishawahi kushiriki michuano hii na hawajawahi kushinda mechi hata moja.
Tena nyumbani.
Tena nyumbani, na ambapo yeye alikuwa akiaminisha watu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na Duli nikukumbushe tu kwamba Simba huu msimu ni mbaya sana kwa sasa uwanja nyumbani, kwa kuwa tangu aanze michuano hii ya rasmi tangia hatua za preliminary round hajashinda mechi hata moja.
Ndio.
Yaani Simba mechi alizoshinda ni ugenini, wakati hata hizo mechi za mwanzo anacheza na kuna hizi timu gani zile zilikuwa nazo mwanzo zile kwenye kufuzu,
Yes, kuna timu moja alienda kucheza nayo kule, akapata ushindi, lakini nyumbani alikuja kupoteza.
kuna wakina sijui yani mechi zote akashinda ugenini, lakini nyumbani kapoteza na akafuzu hatua ya kwanza. Hatua ya pili pia akasuluhu tena nyumbani akashinda ugenini, akaja akaondoka. Hatua ya makundi hajashinda katika mechi zote mbili za nyumbani alizocheza hajashinda. Hii ni ya tatu na hii ndio kutamatisha sasa kwenye ule msima, yani kutamatisha kundi tunasema. Na kama Simba hatoshinda ni aibu kwanza kwa Simba, aibu pia kwa itakuwa ni kwa mashabiki kwa wao, sababu unajua Simba ina timu kama timu kubwa. Juzi nilikuwa namsikia meneja anasema wana group lao la wakubwa wa Afrika, yani la WhatsApp, wakina Rahali wanawauliza bwana, vipi semaji, mbona huko hatuwaoni? Akaambia kwamba tukawajibu kwamba bwana tuko